Siku moja watu walikuwa katika eneo fulani wamekutanika. Mtu mmoja akauliza swali, ni nani ana jukumu la kutengeneza jamii bora? Mtu mmoja akanyosha mkono akasema ni rais. Mwingine akanyosha mkono akasema ni mwalimu. Mwingine akanyosha mkono akasema ni diwani. Mwingine naye akanyosha mkono akaona asikae kinyonge akasema ni balozi. Sasa swali lingine likaja, je, rais kabla hajawa rais alikuwa nani? Mwalimu kabla hajawa mwalimu alikuwa nani? Diwani kabla hajawa diwani alikuwa nani? Na balozi kabla hajawa balozi alikuwa nani? Ah, kumbe walikuwa ni watoto na walipita katika mikono ya mzazi fulani. Kumbe mwenye jukumu la kutengeneza jamii bora ni mzazi bwana. Sasa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Kuna mitazamo mitatu ambayo watu wengi katika jamii wanawatazama wazazi katika mitazamo hiyo. Mtazamo wa kwanza, watu wanahisi kwamba mtazamo wa kwanza, watu wanahisi mzazi ni mtu ambaye anamleta mtoto katika dunia. Ni kweli hiyo ni mtazamo wa kibiolojia and it's well and good kwamba umemleta mtoto katika dunia, na kumleta tu mtoto katika dunia na kumpa jina haitoshi wewe kuitwa mzazi, kwa sababu tunaposema mzazi, manake kitu mzazi inakuja na majukumu. So mzazi ni lazima umpe mtoto wako mwelekeo wa maisha, umfundishe maadili, umfundishe uwajibikaji, umfundishe nidhamu, umpe upendo, umpe muda wako pia. Tunasema huyo ni mzazi, lakini wengi wanahisi tu mzazi akishamleta tu mtoto duniani inatosha. Sasa huo ni mtazamo wa kwanza, lakini mtazamo wa pili, wengi wanahisi mzazi mzuri ni yule ambaye anatoa karo ya shule, ananunua chakula, analipia mavazi, analipa nanili ya nyumba, ni kwamba sehemu ya malazi ya mtoto kukaa. Ni muhimu, ni kitu muhimu sana, lakini kitu ambacho tunatakiwa kuelewa kwamba mzazi si kutoa tu mahitaji muhimu ya mtoto, lakini mtoto anahitaji muda wa mazungumzo na mzazi wake, anahitaji upendo kutoka kwa mzazi wake, anahitaji kusikilizwa vile anavyohisi kutoka kwa mzazi wake, anahitaji mtu wa kumuongoza, lakini pia anahitaji mtu ambaye anaweza akamfuata kama mfano. Sasa mzazi unatakiwa kuvifanya hivyo vyote ukiwa kama mzazi. Sasa big problem ni kwamba wazazi wengi, hasa wazazi wa kiume, utakuta mzazi wa kiume anamwambia mke wake kwamba sijalipa kodi ya nyumba, umelipa. Sijalipa kodi, sijalipa hela ya umeme, umelipa. Chakula kipo, kipo. Watoto hawavai, wanavaa. Nini kingine mnachotaka? Anahisi kwa kufanya hivyo ndio inamfanya aonekane ni mzazi bora, lakini mtoto anahitaji kitu zaidi ya hicho. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza, yeye akiwa shule ya msingi alisomeshwa shule za boarding, sekondari akasomeshwa boarding, advance akasomeshwa boarding, chuo kikuu kasomeshwa nje ya nchi. Babake alikuwa na kampuni. Target kubwa ya babake ilikuwa ni kwamba mtoto wake akimaliza chuo kikuu aje kufanya kazi kwenye kampuni ya babake. Lakini jambo la kushangaza na la ajabu ni kwamba mtoto alipomaliza chuo kikuu hakwenda kufanya kazi kwa babake, akakataa. Na walivyojaribu kumuuliza, Walivyojaribu kukaa naye chini kumuuliza, akasema kwamba sihisi muunganiko wowote na wazazi wangu, yani sioni muunganiko wowote na wazazi wangu. Kwa nini? Kwa sababu shule ya msingi nimesoma bweni, sekondari nimesoma bweni, shule ya advance nimesoma bweni, lakini pia chuo kikuu wamenipeleka kwenda kusoma nje. Kwa hakuna hisia zozote, yani sihisi, sioni, yani sioni ile appreciation kama nina wazazi. Kwa nini? Unatakiwa kuelewa kwamba ni kweli unatakiwa kuwasomesha watoto wako kwenye shule za gharama, maybe ni kweli, maybe una hela, lakini watoto huwa wanahitaji kitu zaidi ya fedha, wanahitaji kitu zaidi ya chakula, wanahitaji kitu zaidi ya malazi, wanahitaji kitu zaidi ya zawadi ambazo unawapatia, wanahitaji. Na mwingine anahisi kumpa mtoto wake tablet na nini ndo ameshamaliza kila kitu. Wanahitaji watoto wanahitaji vitu zaidi ya hivyo. Mtoto anapopata muda wa kuzungumza na baba yake, hata akili yake inakuwa iko clear kabisa, iko vizuri sana, tunasema iko vizuri sana. Na utafiti unaonyesha kwamba mtoto, utafiti uliofanywa na Harvard Center of Developing Child unaonyesha kwamba katika umri mdogo mtoto anatakiwa kujaliwa sana, ni kwa maana ya kwamba azingatiwe katika makuzi ya ubongo wake, tabia na uwezo wa kujifunza. Sasa wazazi wengi wanaignore vitu kama hivi. So unatakiwa kuelewa kwamba mtoto anahitaji zaidi ya hivyo vitu ambavyo wewe ambavyo nimevizungumzia kwamba unaona kama ndo ukivifanya hivyo kwamba inakuonyesha kwamba ni mzazi. Lakini kitu kingine ambacho mtazamo wa pili, mtazamo wa jamii, wanahisi kwamba malezi ya mtoto ni jukumu la mzazi peke yake. Malezi ya mtoto ni jukumu la mzazi peke yake. Sasa na sio jamii, kwamba ni jukumu la mzazi na sio jamii. Unatakiwa kuelewa kwamba mtoto ambaye analelewa na familia fulani baadaye ndiye atakaye kuja kuwa daktari, ndiye atakaye kuja kuwa mhandisi, ndiye atakaye kuja kuwa mwalimu, na huenda pengine akaja kumfundisha mwanao. Sasa sijafahamu kama ungependa mwanao aje kufundishwa na mtu ambaye ana maadili mabovu, ana tabia mbaya na hajitambui, pengine akili yake ishakengeuka. Unatakiwa kuelewa kitu kama hicho. So unatakiwa kuelewa kwamba mzazi ni zaidi ya vitu ambavyo unavifikiria. Mzazi ni inakuja pamoja na majukumu. Tukisema baba, manake baba imebeba majukumu. Tukisema mama, manake mama imebeba majukumu. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa mwanaume mwenye mtoto au mwanamke mwenye mtoto na mzazi, na kuna tofauti kubwa kati ya kuwa mwanaume mwenye mtoto na mwanamke mwenye mtoto na mzazi wa kiume au mzazi wa kike. Mzazi inakuja na majukumu, lakini unaweza ukawa mwanaume ambaye umemzalisha mwanamke lakini ulimkimbia, so una sifa za kuitwa mzazi. Au ulikuwa mwanamke ukamtelekeza mtoto, una sifa za kuitwa mama. So kuna nguvu kubwa tatu ambazo ziko katika wazazi, nguvu kuu tatu ambazo zinapatikana kwa wazazi, nguvu kuu tatu ambazo zinapatikana kwa wazazi. Tunasema nguvu ya kwanza, tunasema mzazi ndiye mtu ambaye anaunda tabia ya mtoto. Tunasema character builder. Mzazi ni mtu anaunda tabia ya mtoto. Tunasema watoto wengi wanajifunza tabia kutoka kwa wazazi wao, wanajifunza tabia kutoka kwa wazazi wao. Sasa unatakiwa kuwa makini sana na vile ambavyo umekuwa ukiishi na mwanao. Mzazi ana jukumu la kuhakikisha mtoto anakuwa ana nidhamu bora, mtoto.